DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako asubuhi hii ni mimi Mohamed Khelef, na tuanze na muhtasari wake. Waziri wa mambo ya kigeni wa Uingereza amewasili mjini Washington kuzungumzia Ukraine na vita vya Gaza. Kesi ya kwanza nyaraka za Panama imeanza nchini Panama baada ya miaka 8. Na waendesha mashitaka nchini Marekani wameitaka mahakama ya juu kukataa ombi la rais wa zamani Donald Trump la kinga ya kutokushitakiwa. Habari kamili. London na Washington. Waziri wa mambo ya kigeni wa Uingereza David Cameron atakutana na mwenzake wa Marekani Antony Blinken hivi leo wakati wa ziara yake mjini Washington inayolenga kuwashinikiza wabunge wa Marekani kuidhinisha msaada kwa Ukraine na pia kujadiliana vita vya Israel dhidi ya ukanda wa Gaza. Kabla ya mazungumzo yake na Blinken, Cameron atakutana rais wa zamani Donald Trump kwenye makazi yake ya Florida katika kile kilichotajwa kuwa ni jambo la kawaida kukutana na mgombea wa upinzani, kwa mujibu wa msemaji wa ofisi yake. Wiki iliyopita Cameron alisema angekutana pia na spika wa baraza la wawakilishi la Marekani kutokea chama cha Republican Mike Johnson na kumshawishi aidhinishe kitita cha dola bilioni 60 cha msaada wa kijeshi kwa Ukraine ambao umezuiwa kwa miezi kadhaa sasa na baraza hilo. Washington. Timu ya mwanasheria maalum wa Marekani Jack Smith imeitaka mahakama ya juu kuyakataa madai ya rais wa zamani Donald Trump kwamba ana kinga ya kuto kushtakiwa kwenye kesi ya kula njama ya kugeuza matokeo ya uchaguzi wa rais wa mwaka 2020. Taarifa ya waendesha mashtaka hao iliwasilishwa kwa usiku wa kuamkia leo kwenye mahakama ya Washington, ikiwa ni wiki mbili tu kabla ya majaji kuamua endapo rais huyo wa zamani ashtakiwe ama la kwa kile alichokitenda wakati akiwa kwenye ikulu ya White House. Wanasheria hao wameiandikia mahakama kwamba njama ya Trump kutaka kutumia madaraka yake kubadili matokeo ya uchaguzi na kuhujumu makabidhiano ya madaraka yalikuwa mambo yanayokinzana kabisa na vifungu vya katiba vinavyoilinda demokrasia ya Marekani. Uamuzi wa mwisho unatarajiwa tarehe 25 mwezi huu wa Aprili na ndio utakaotoa mwelekeo wa kesi hiyo dhidi ya Trump, ikiwa ni takribani miezi 7 kabla ya uchaguzi mkuu ambao bilionea huyo wa chama cha Republican anatazamiwa kuchuana tena na Joe Biden wa Democrat. Panama City. Miaka 8 baada ya kuibuliwa kashfa kubwa kabisa ya kifedha ya kimataifa iliyopewa jina la nyaraka za Panama, kesi ya kwanza dhidi ya watuhumiwa 27 imeanza nchini Panama. Nyaraka hizo zilisambazwa majira ya machipuko ya mwaka 2016 kutokana na data zilizovujishwa za kampuni ya sheria ya Mossack Fonseca nchini Panama, ambazo zilichambuliwa na timu maalum ya waandishi wa habari kote ulimwenguni. Waandishi hao waligundua kwamba wanasiasa, wanariadha na watu wengine mashuhuri ulimwenguni walikuwa wanamiliki mali nyingi nje ya mataifa yao. Mmiliki mwenza wa kampuni hiyo, mwanasheria aliyezaliwa Ujerumani Jürgen Mossack, alipandishwa kizimbani mjini Panama City hapo jana kwenye siku ya kwanza ya kesi hiyo iliyokuwa ikitangazwa moja kwa moja mtandaoni. Watuhumiwa hao wanashtakiwa kwa kutakatisha fedha kupitia kuanzisha kampuni 215,000 hewa ili kukwepa kodi. Mossack mwenye umri wa miaka 76 alikanusha kuhusika na mashtaka hayo yote, na kesi hiyo sasa itasomwa tena wiki 3 zijazo. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia moja kwa moja kutoka hapa mjini Bonn. Vilnius. Viongozi wa Lithuania wamepongeza kile walichokiita tukio la kihistoria baada ya Ujerumani kutuma wanajeshi wake kwenye taifa hilo la Baltiki lililo pia mwanachama wa muungano wa kijeshi wa NATO, ikiwa ni mara ya kwanza tangu vita vya pili vya dunia kwa wanajeshi wa Ujerumani kutumwa nje ya nchi kwa ajili ya kukaa muda mrefu. Wanajeshi wapatao 24 waliwasili nchini Lithuania jana Jumatatu, wakiwatangulia wenzao 150 ambao watajiunga nao baadaye mwaka huu. Idadi kamili ya wanajeshi wa Ujerumani watakaopelekwa nchini humo itakuwa 5,000 kufikia mwishoni mwa mwaka 2027.
Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius aliwaaga wanajeshi hao mjini Berlin akisema ilikuwa ni siku muhimu kwa jeshi la nchi yake Bundeswehr. Mjini Vilnius, waziri wa ulinzi Laurinas Kasčiūnas aliwapokea wanajeshi hao akisema ni mfano mzuri kwa mataifa yote wanachama wa NATO upande wa mashariki mwa Ulaya yanayopakana na Urusi na mshirika wake Belarus. Guayaquil, Ecuador. Makamu wa zamani wa rais wa Ecuador Jorge Glas aliyekuwa amekamatwa baada ya ubalozi wa Mexico kuvamiwa siku ya Ijumaa aripotiwa kulazwa hospitalini baada ya kugoma kula, kwa mujibu wa mamlaka ya magereza nchini humo. Glass mwenye umri wa miaka 54 yuko sasa kwenye hospitali ya kijeshi mjini Guayaquil anakoendelea na matibabu. Vyombo vya usalama vya Ecuador viliuvamia ubalozi wa Mexico na kumkamata makamu huyo wa zamani wa rais masaa machache baada ya kupatiwa hifadhi ya kisiasa. Uvamizi huo umesababisha mzozo mkubwa wa kidiplomasia kati ya mataifa hayo. Mapema hapo jana, mwanasheria wake mjini Brussels aliliambia shirika la habari la AFP kwamba anahofia usalama wa maisha ya mteja wake na akaomba msaada wa kimataifa. Polisi inadai kuwa Glass anayetuhumiwa kwa ufisadi alizimia kwa makusudi baada ya kumeza vidonge vya kukabiliana na mfadhaiko. Na hatimaye Vatican. Makao makuu ya kanisa Katoliki ulimwenguni yametangaza kwamba operesheni za kubadilisha jinsia na kubeba mimba ya watu wengine ni kinyume cha ubinadamu na ni sawa na utoaji mimba na kusaidia watu kufa, mambo yanayokinzana na matakwa ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Tamko hilo la Vatican lenye kurasa 20 lilitolewa jana baada ya mpitio ya zaidi ya miaka 5. Lilithibitishwa na mkuu wa kanisa Papa Francis tarehe 25 mwezi uliopita wa Machi, ambaye pia aliagiza kwamba lichapishwe na lisambazwe. Kwa kiongozi huyo wa kanisa Katoliki ambaye alikuwa anachukuliwa kama mwenye msimamo wa wastani na anayefanya juhudi kubwa ya kuwafikia watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja, tamko hilo limepokelewa jamii hiyo kama pigo kubwa kabisa kwa kampeni yao. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka hapa mjini Bonn.